Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga matitiai, lakini mwaka huu tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mahasla. Tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mahasla. Ndio mimi nawaambia priority yetu ya kwanza, wale majamaa pale tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ilikuwa ipangie ajira vijana, lakini wale majamaa wakasema kupanga ajira ya vijana sio priority, ati kubadilisha katiba kutengeneza nafasi ya viongozi ndio priority. Nyinyi mnakubaliana na hawa majamaa? Priority ni nafasi ya uongozi ya viongozi ama ajira ya vijana? Ni nafasi ya uongozi ya viongozi ama ni ajira ya vijana? Si ni ajira ya vijana? Hawa majamaa tukawaambia tuweke pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya vyakula ili mkulima akipata zaidi chakula ipatikane sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake. Lakini hawa majamaa wakatuambia ati tubadilishe katiba tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kanairo, hawa watu wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Ndio tunasema mwaka huu tunaunda serikali ya mahasla, na mimi nawaambia priority yetu nambari moja itakuwa ni kupanga ajira ya hawa vijana hawa, na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda yetu ya pili ni kupanga biashara ya kila mtu, na mwaka huu tutaondoa kiburi na madharau ya watu wachache, kwa sababu tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama wewe mama mboga, kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mtu wa boda, kazi ni kazi. Ngojea boss, ngojea tafadhali mkubwa, nitakupatia microphone lakini shuka kwanza tafadhali. Tumekubaliana, tunasema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa kuwa jobless ni kuwa namna gani, kulala njaa ni kulala namna gani, kwa sababu tukiweka mtu ambaye hajawahi kulala njaa hatajua wewe umelala njaa umelala namna gani. Tukiweka mtu ambaye hajapiga lami mpaka kiatu ikatike hataelewa jobless ni kuwa namna gani. Na ndio mimi nawauliza watu wa Kanairo, jameni, mtakubali tuunde serikali pamoja? Munasema tuunde serikali ya mahasla, na tumesema tunaweka pesa bilioni 50 katika biashara ya watu wa chini, ndio tuanze bottom twende up, bottom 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 bottom. Mnakubali tuanze hapa chini, hapa kwa mahasla, hapa kwa mama mboga, hapa kwa mtu ya boda, hapa kwa mtu ya kiosk, ndio tuende juu. Hebu nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Basi hapa tuko na viongozi wengi. Wacha nianze na huyu muungwana, sipanda hapa. Wacha nianze na huyu muungwana anaitwa Johnson Sakaja. Panda hapo, sema tu, salimia wananchi wa hapa.
Aya, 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 Makadara oye! Makadara oye! Ruto oye! Ruto oye! Kenya Kwanza oye! Kenya Kwanza! Your Excellency, hawa wananchi wameamua ya kwamba mwaka huu tutapata heshima kwa mwananchi wa kawaida, si ndivyo? Wangapi wanasimama na William Ruto? Alafu ya pili, Tumesema kazi ya kawaida lazima iheshimiwe. Hawa watu waona furaha. Bei ya bidhaa zimepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, hata bei ya chumvi imepanda. Tunajua kwa serikali yako utakumbuka mtu wa kawaida, si ndivyo? Tutakuwa na rais hustler, alafu kwa gavana. Gavana ni nani? Gavana ni nani? Super senator atakuwa super governor. Tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha kuna muungwana hapa anaitwa Waithaka.
Tulie kidogo. Tuombe mtulie. Nyinyi watu wa Madrid tumekuwa na nyinyi miaka mingi sana hapa. Na sasa leo msiharibu mkutano juu ya mambo kidogo. Pato atabonga. Pato atabonga. Pato kam. Pato kuja. Pato sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Haya. Haya, nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni ndio tuendelee. Nyamazeni tuendelee. Sawa. Pato. Igwe. Haya. Sawa.
Tutulieni, tutulieni, tutulieni.
Haya. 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 Wachani niwachie. Wachani niwachie. Wachani wapatie. Wachani mwitie. Sasa Pato azungumze kidogo, alafu kama mko na mtu mwingine mtamuita hapa mbele. Haya Pato.
Haya, haya, tutulieni, tutulieni, tutulieni. Mungu ni mwema kila wakati. Mtukufu Rais wa Jamhuri ya Kenya, the fifth president. Mimi naitwa Patrick Mwangi Macharia ama Pato Daktari, na nataka kusema hivi, hapa Bahati tuachie, tuta make sure Bahati Makadara ni yellow. Sisi, mimi niliibiwa kura hapa na Jubilee government, na saa hii wamekugeukia. Hatutakubali wakugeukie, hatutakubali, tuko locked. Mtukufu Rais, hii manyumba hapa tunaambiwa kila siku itabomolewa. Sisi tunataka kusema government yako ikiingia utusaidie tupate hata kama ni title deeds, tujenge nyumba zetu za Bahati. Mtukufu Rais, hii ni hospitali iko hapa. Hii hospitali iko na population mingi sana saa hii. Watu wa ghetto wakiambiwa wanakuja hapa. Hii hospitali tunataka ikuwe level 4 hospital. Hii hospitali tunataka increase services. Hii hospitali ikuwe 24 working hours. Mtukufu Rais, tuko na wewe. Mimi naitwa Daktari Pato na wewe ni daktari. Kwa hivyo Baha ni daktari na daktari. Asanteni sana. Haya.
Haya haya, mahasla wa Makadara oye! Mahasla wa Makadara oye! Mimi ndio Mama Millicent Omanga aka Mama Miradi. Mimi nasimama kiti cha Nairobi Woman Rep na chama cha UDA. Tutasimama pamoja watu wa Makadara, tutasimama pamoja. Hebu nione kwa mkono wale wanasema.
Asifiwe. Bahati tunawapenda, tunawapenda sana. Mama Bishop Margaret Wanjiru anaomba kura ya gavana wa Nairobi, na pia ninaomba kura ya rais wa tano. Rais ataongea, Onesmus ataongea. Naomba kura ya Daktari William Ruto. Wapendwa, hebu nione kura ya Ruto, hebu nione kura ya Ruto, nione kura ya Bishop Margaret Wanjiru. Nawapenda, Yesu ni Bwana. Panda, panda.
Haya, wapi huyo Onesmus? Onesmus ako wapi? Ako wapi huyo Onesmus? Haya, ngojea, ngojea hapo Onesmus.
Ah, harambee! Harambee! Tuko pamoja. Mimi naitwa Matthew Maina Mboro ama 3M na hapa ni nyumbani. Tumkaribishe Hasra hapa, tuonyeshanite kura. Wangapi watampigia kura? Asanteni.
Haya, tuko na huyu ngoja ngoja kidogo, ngoja. Onesmus.
Sawa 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 sawa. Bahati Malizo Hamza mko, Malizo Hamza mko, Harambee, Harambee, UDA the fifth yangu niachie. Wametupangia wengi, lakini hapo juu mimi nakuachia, mimi nakuaminia. Hapa chini wametukandamiza, wanatupangia jeshi huku, hatuwezi ongea. Wamesema wanajua Karen, lakini ground ni UDA na iko chini ya Onesmus. Watang'ang'ana, watajiita madaktari, lakini mimi hapa sina godfather. Godfather wangu ni Mwenyezi Mungu na the field peke yake, mimi sina mwingine. Ground iko tayari, kijana mdogo kama Goliath mimi hapa, mimi ni kama tule Daudi. Bwana Rais, ni wewe nimeachia, sina mwingine wa kunishika mkono. Mimi ni hayo. Harambee! UDA! Tuko hadi ndani ndani ndani. Nashukuru.
Haya, niko na mama hapo. Haya, Mcheri, ngoja ngoja kidogo bana.
Haya, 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 Makadara oye! Oye! Asla wapi? Asla wapi? Kwa majina naitwa Milton Lucheri, nimesimama kiti ya Senate. Mimi ndio fundi wa Senate na mfundi wa mambo ya wheelbarrow. Maneno ya wheelbarrow ikiharibika, mimi ndio nakimbia pale Senate na natengeneza, si ndivyo? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunapea kura nani? Kura tunapea nani? Kura tunapea nani? Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, niko na mama hapa pia anaitwa Karen.
Harambee! Harambee! UDA! Nairobi tumeamua, tumeamua hatujaamua? Tumeamua hatujaamua? Sisi tuko nyuma ya William Ruto ambaye ako na mipango yetu. Na mimi naitwa Karen Nyamu, nasimama kiti ya Senate hapa Nairobi. Na tunasema raundi hii Seneta ni mama. Wangapi wanakubaliana seneta ni mama raundi hii? Seneta ni mama, seneta ni mama, seneta ni mama. Asanteni sana.
Haya, kuna jamaa hapa anaitwa Kaunda. Lakini wewe, hii gari yangu utakuja.
Makadara oye! Wamama oye! Vijana oye! Wazee oye! Siku ya leo niko na furaha kwa sababu niko na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ambayo tunamuingiza saa ngapi? Saa 3 ya asubuhi atakuwa amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Bwana Dr. William Samoei Ruto. Sasa wewe wacha. Mimi vijana niko na jawabu na nyinyi. Kwa majina naitwa Julius Kaunda na ninawania kiti ya mbunge ya Makadara. Tutakuwa na nyinyi na kiti tutapata, kwa sababu nimejua shida ya Hasela. Tukisaidiana na Hasela ule mkubwa ambaye ni Dr. William Ruto.
Haya, asante sana. Unajua sisi tumeungana na Kenya Kwanza. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya, Makadara hoye! Makadara hoye! Najua wenzangu wamenena. Mimi nasema tu tumeungana na Chief Hustler. Tuko sawa? Tuko sawa? Tukishikana hivyo tutapata ushindi ama hatutapata? Tutapata, sivyo? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu huu, Kenya Kwanza ndio itaunda serikali ya taifa la Kenya. Hebu nione wale uko pale. Tingiza Makadara, earthquake, earthquake. Asante sana.
Haya, niko na ndugu yetu hapa Mheshimiwa Omwami Moses Wetangula. Wapi ndugu ya Moses Wetangula jameni, atusalimie.
Wa Makadara, hamjambo? Hamjambo tena. Tumefika hapa tuonane mundu humundu. Langu ni moja tu, tarehe 9 mwezi wa 8. Tafadhali mjitokeze mupige kura ya kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Mabwenyenye wako kule, mwananchi yako hapa chini. Na sisi Kenya Kwanza tunawaletea serikali ya awamu ya 5 ya kuteremsha bei ya unga, ya kuteremsha bei ya mafuta, ya kuteremsha bei ya sukari, ya kuteremsha bei ya chumvi na kuhakikisha mwananchi akiwa mgonjwa kila mtu ana NHIF kadi ya kwenda matibabu bila malipo. Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na mrembo mwingine hapa.
Maringo Hamza. Shikana na Bwana Ruto, our fifth president, tufanye kazi pamoja. Mimi nimelelewa hapa, najua mambo ya bottom up kwa sababu nilitoka kutoka bottom. Bottom up, eh! Bottom up, eh! Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Makadara, hamjambo? Hamjambo tena. Mnajua kinyang'anyiro ni kati ya kitendawili na Hustler. Muko pande gani? Wangapi wanasema ni William Samoei Ruto? Mimi nataka niulize nyinyi watu ya Makadara. Mwaka wa 1997 huyu kitendawili alishindana na Moi, Moi akamweka chini. Mwaka wa 2007 akasimama na Kibaki akamweka chini. Mwaka wa 2013 akasimama na Uhuru akabwaga yeye chini.
Mwaka ya 2017 akasimama na Uhuru akaweka yeye chini. Nyinyi mkiangalia, atawezana na huyu hustler? Atawezana na hustler? Ya mwisho, tungetaka, rais alikuwa ametuomba tuende mkutano naye pale kesho, tukamwambia hapana, tunataka kwanza tukubaliane ajenda. Tungetaka kwanza tuongee bei ya vyakula vile itateremka chini. Tukamwambia rais, tungetaka tuongee vile polisi watawacha kusumbua bodaboda. Tungetaka rais, serikali iwache kusukuma watu ya scrap metal. Tungetaka pia tuongee mambo ya ile pesa mumeficha ng'ambo, itarudi lini isaidie Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, niko na muungwana rafiki yetu anaitwa Kithure Kindiki, profesa kutoka Tharaka Nithi.
Haya, Makadara oye! Makadara oye! Kuna kura ya William Ruto hapa ya Kenya Kwanza. Huyu William Ruto wakiwa na Musalia na Weta, wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Mimi tunataka niseme hivi, sisi kama viongozi kutoka Mount Kenya, kama ma senators na governors na members of parliament, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa ametuita State House. Wakati tumemuuliza ajenda, akatuambia anataka tupange vile mzee wa Azimio atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tukakataa, tukamwambia kama unataka tukuje State House, lazima utuhakikishie ajenda ya ile tutaongelea ni kuhusu vile bei ya chakula itateremuka, vile bei ya mafuta itateremuka. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, you cannot call us to discuss how to make your project the next president of Kenya, kwa sababu wananchi wameamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei nani? Kitu ya mwisho, ile project ya Uhuru Kenyatta inaitwa Azimio. Amesafiri kule ng'ambo London, akaulizwa, ukiwa rais utahakikishaje ile pesa imeibiwa imerudi na mtu yako ule campaign manager yako Uhuru ako na pesa kule ng'ambo katika ile Pandora Papers? Hakujibu hiyo swali. Vile vile Raila Odinga akaulizwa, utakubali matokeo ya uchaguzi? Ule mzee wa Azimio amesema ati hawezi kukubali matokeo, sijui mpaka iwe free and fair, sijui mpaka iwe nini. Tunaambia mzee wa Azimio hivi, wewe mzee wa Azimio, safari hii kwa sababu utashindwa na William Ruto, we want you to assure the country that you will accept defeat. Number two, you must tell the country ya kwamba ukishindwa na William Ruto hautaitisha maandamano. Number three, ukishindwa na William Ruto hautajiapisha. Na mwisho kabisa, ukishindwa na William Ruto uende nyumbani, ukuwe kiongozi wa upinzani, usitafute handshake. Wangapi wanakubaliana na mimi? Asanteni sana, Mungu awabariki.